Baadhi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wamejitolea kwenda kuchangia damu katika kituo cha afya cha Mji Mwema, manispaa ya Songea. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa zoezi hilo, vijana hao wametoa wito kwa jamii kuwahurumia Watanzania wanaoteseka na wengine kupoteza maisha kwa sababu ya kupungukiwa na damu.
Nimeguswa sana na zoezi hili kwa sababu tuna watu wengi sana wagonjwa ambao wanafariki kwa sababu ya ukosefu wa damu. Ila tuna watu tupo kama sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tuna damu, tunaweza kuchangia. Hivyo basi nawaasa vijana wengine ambao wako sio ndani ya CCM, hata wale ambao wako nje ya CCM wenye moyo kama mimi wakuja kuchangia damu katika hiyo hospitali. Na hata kama unashindwa kuja Mji Mwema, basi nenda hata sehemu nyingine, hospitali nyingine kachangie damu, kwa sababu naamini wahitaji itawafikia popote pale walipo.
Ina maana kwamba najua katika nchi yetu tusipochangia damu pia tunawatengenezea mazingira hata watu wengine wapate shida. Wito wangu kwa sisi vijana tuwe tunajituma kwa lengo la kuchangia damu ili tunusuru maisha ya watu wengine.
Mganga mkuu wa halmashauri manispaa ya Songea Dr. Mamerta Basike amewashukuru vijana hao wa Chama cha Mapinduzi kwa moyo wa huruma waliouonyesha, huku wakiwasihi watu wengine kuiga mfano wao.
Hili ambao wamekuja kutusapoti sisi kwa kuchangia damu itatusaidia katika kufanikisha malengo yetu ambao sasa hivi tuko kwenye kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Kwa hiyo hii damu naamini hii damu iliyochangiwa hapa itasaidia kuokoa mama wajawazito.
Kituo cha afya cha Mji Mwema kinakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa majengo na upungufu wa dawa. Wameiomba serikali kuangalia namna ya kuboresha majengo.
Miundombinu ni chakavu, ni ya muda mrefu, kwa hiyo tungefurahi kama serikali ingeweza kutufanyia ukarabati wa hii kituo chetu na kuongeza wodi, kwani hii inafanya kama hospitali ya mkoa, kama hospitali ya wilaya.
Kituo hicho kinatoa huduma katika halmashauri tatu ikiwemo manispaa ya Songea, na kuna wagonjwa wanatoka vijiji vya halmashauri ya Madaba na Namtumbo, hivyo watu ni wengi kuliko uwezo wa kituo.